Ya wabunge katika bunge la kitaifa wameibuka kumtetea aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro, wakishikilia kuwa kuondolewa kwake kulichochewa kisiasa. Akizungumza eneo la Werugha, kaunti ya Taita Taveta hii leo, mbunge wa Wundanyi Dan Mwashako ameeleza kuwa Nyoro alitekeleza majukumu yake wenyekiti wa kamati hiyo kwa umakini na kwamba kuondolewa kwake hakukuwa na sababu za msingi. Mbunge Ndindi Nyoro ameitaka idara ya mahakama kuangalia kwa undani namna basari za masomo zinatolewa na wabunge zinavyogawanywa, akikariri kuwa wazazi wengi wanategemea basari hizo na kusitisha utoaji wao kutavuruga elimu ya wanafunzi.
Mzuri sana. Kituri na
Sasa kuna mtu amesema hapa, ukikaa na mwizi unarudi, ukikaa na mchawi unarudi, ukikaa na mwerevu unarudi. Leo Ndindi yuko hapa kushuhudia mambo haya kwamba kile kilichomea Kiharu hata hapa ndani kinaweza mea. Sasa itapunguza gharama ya maisha, haitapunguza? Itaboresha hali ya maisha ama haitaboresha? Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1,000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka?
Ile bursaries ambayo inatolewa na county governments, nauliza pia wao wapewe ruhusa ya kuendelea kutolea bursaries wazazi na wanafunzi wa nchi ya Kenya. Nauliza hii kwa heshima sana because I am a product also of a parent ambaye alipitia kwa mashida sana akinipeleka shule. Na kwa hivyo mimi najua kabisa wale wazazi ambao wako na wanafunzi katika shule zetu pia wao wanapitia katika shida. Na kwa hivyo in respect tunauliza mahakama ile kesi ambayo iko mbele yao ya NGCDF waiangalie kwa upana, waiangalie kwa njia zote, kwa sababu mimi kwa unyenyekevu nikiangalia inasaidia sana haswa kwa upande wa bursaries.
Kwingineko, mtazamaji wa